Naam, karibu tena. Wavuvi wanane kati ya 24 kutoka kisiwa cha Ringiti bado wanazuiliwa nchini Uganda baada ya kukamatwa wiki jana wakivua samaki kwenye maji yanayodaiwa si ya Kenya katika ziwa Victoria. Maafisa wa usalama wa Uganda pia walikamata vifaa vyao vya kazi zikiwemo mashua na nyavu. Tukio hilo limezua hisia kali miongoni mwa wataalamu wa masuala ya nje, wakilitaja kama kielelezo cha kulegalega kwa usimamizi wa usalama mipakani.
Ukosefu wa usalama mipakani nchini Kenya umezidi kutokota, hususan kwa jamii zinazoishi karibu na maziwa. Wakazi wanakumbana na changamoto kila kukicha, si tu kupoteza maisha, bali pia kusambaratishwa kwa amani na shughuli zao za kila siku za kujikimu. Mnamo tarehe 28 mwaka huu mwezi wa Agosti, wavuvi wapatao 24 kutoka Kenya walikamatwa na maafisa wa polisi wa Uganda walipokuwa wakivua ziwani Victoria. Tayari 16 wameachiliwa, lakini wanane bado wanasalia kwenye gereza nchini humo.
Some of them were released, lakini wengine wako huko. Wanakuvuruta kwa Kenya alafu wanakimbia kama naenda Uganda. Sasa which means wanasema ati wamekukamata kwa maji ya Uganda.
Inasemekana kuwa wavuvi hao walipelekwa kisiwani Lolwe na mashua zao zikitekwa na vyombo vya dola vya Uganda. Isitoshe, wanadai kuwa wanadaiwa hongo ili waachiliwe, jambo linalozua hisia chungu kuhusu unyanyasaji na ukandamizaji usio wa haki.
Hizi kikosi tatu, ingine wanachukua 60, ingine wana 5000, ingine wanakuvuruta bila kuongea ni 50,000. Sasa afadhali tuende Uganda tuvue, kwa sababu maserikali wataki kuangalia wavuvi yenye wanafanya kazi hapo.
Tukio hili limedumu kwa muda mrefu, na akizungumza na runinga ya TV47 Barnabas Odhiambo, mwenyekiti wa idara ya fukwe za Ringiti BMU, alifichua kuwa utepetevu wa vyombo vya usalama nchini Kenya ndio umechangia mashambulizi haya ya mara kwa mara.
Hii, tena wanasema hao ni kansa. Every day wanakujanga, wanakuvuruta, unaenda Lolwe, unaenda ama si ati nini imeanza juzi juzi hapa. Hiyo kitu ilianza kitambo sana. Hao wanajua ati sisi hakuna patrol yenye inafanyiwa hapa bari ya Kenya. Sasa hao watu wanachukua advantage.
Because the way they are putting it is that each boat should be accompanied by two policemen. Is it very logical? We normally do just general patrols, you see, covering the lake. Lakini ukisema sasa there is no current security to guard the fishermen. Sasa hiyo ni nini? Ni kusema sasa kila salon, kila barber shop, kila duka iwe na askari hapo nje.
Hata hivyo, Charles Mwayaya, naibu kamishna wa kaunti ya Homa Bay, amekanusha madai ya kuwa Wakenya walikamatwa, akidokeza kuwa tayari wamewasiliana na mamlaka za Uganda ambazo zimesisitiza hakuna wavuvi wa Kenya waliozuiliwa kwenye gereza zao.
Hey, when we receive such a story, we have our platform with the Ugandan authorities and we keep on talking. Maybe you could have tell us exactly now where is that, but we have the Lolwe people in our forum group. Yes, and they said there are no fishermen there from Kenya who are detained there.
Wakati huo huo, wataalamu wa masuala ya mipakani wamejitokeza kumkosoa Rais William Ruto na hasa wizara za ulinzi pamoja na masuala ya nje na ya kigeni kwa kupuuza kilio cha wakazi waishio mipakani na masaibu wanayopitia.
This is something that we really need to defend with all our might, that we retain our niche, Kenya as a peace-loving country.
Wamesema kuwa tabia ya kukumbatia makundi yaliyopigwa marufuku katika mataifa jirani ndiyo inayokosa kuipa Kenya heshima mbele ya majirani kama vile Uganda na Tanzania. Wamemshurutisha rais aweke msisitizo katika usalama wa kitaifa na maendeleo pasipo kujali wanachosema wapinzani wa kisiasa ili kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia.
Sitadhubutu hata inchi moja. I can still remember these words. Hasa sikujua mambo kudhubutu ni nini. Sitadhubutu hata inchi moja ya Kenya inyakuliwe na vinyangarika vingine. Yeah? What did that mean? So to hear someone on our media saying that hatutaki Wakenya wakae pale ambapo tuko pale pao, who gave them?
Walipata wapi hiyo ruhusa kusema kwamba sasa hapa ni petu, msiingie, msikanyage? Can Kenya do that in Tanzania, in Uganda, even in Somalia itself, to say this is our enclave? No, it's not just permissible.
Profesa vilevile amezua hofu kuhusu taarifa zinazodai kuwa wanamgambo wa RSF wa Sudan wanapewa pasipoti za Kenya. Anatahadharisha kuwa hili ni tishio kwa uhuru wa kidiplomasia wa Kenya na linaiweka nchi katika hatari ya kushambuliwa na kupuuzwa kimataifa.
If you go to Nyayo House, there's not a secret, and you see the preponderance of who are applying for Kenyan identifications. You ask yourself suddenly, where have these people come from that are piling up and asking for these documents? So it is an absurdity that we need to address.
Barnabas Odhiambo hali kadhalika ametoa wito kwa serikali kuu kuingilia kati kwa haraka iwezekanavyo na kuboresha usalama kisiwani Ringiti. Amemshauri Rais William Ruto aandae mkutano na mwenzake wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ili kutafuta suluhu ya pamoja, ikizingatiwa kuwa wavuvi wa Uganda hawaheshimu mipaka iliyoainishwa ziwani Victoria na wanatumia kimya cha maafisa wa polisi wa Kenya kuwakandamiza wavuvi wa Kenya.
We cannot afford to lax our borders, and especially with a country that has historically and it decidedly been confrontational with us. Whatever the benefits we think we can reap, there is no benefit which is more costly or beneficial than security. To me, security of the people, the integrity, territorial integrity of a country is supreme. And this is why we are very kind to let the defense forces operate a budget outside even the normal audit parameters, because the tasks that they are dealing with are very, very variant, and they have to respond to situations as they arise. It's not like financing SGR and you know how much you are going to spend.
Ruga Eval, TV47.